Karibu sana katika mada hii, na mada hii ni kukadiria namba, na katika sehemu ya kwanza tutajifunza kukadiria namba mzima. Katika mada hii ya kukadiria namba nimeigawa kwenye sehemu mbili, ambapo itakuwa ni kukadiria namba mzima na kukadiria desimali. Kwa hiyo kwa sehemu ya kwanza tutajifunza kukadiria namba mzima. Karibu sana, tuendelee na somo. Asante. Bila kujali aina ya namba unayokadiria kuwa ni namba mzima au ni desimali, mambo yafuatayo ni ya msingi katika ukadiriaji wa namba. Jambo la kwanza, natakiwa ujue kwamba namba zote zimeundwa na tarakimu 0 hadi 9. Kwa hiyo ili ukadirie namba unatakiwa uweze kugawa tarakimu hizo katikati, 0 hadi 9. Kwa hiyo 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Maana yake tuna jumla ya tarakimu 10 ukizihesabu hapo. Kwa hiyo uzigawe katikati, kwa hiyo utakuta tarakimu 5, tarakimu 5. Kwa hiyo kwenye tarakimu 5 za mwanzo ni 0 hadi 4, tarakimu 5 za pili ni 5 hadi 9. Kwa hiyo utatakiwa kufahamu hilo kwanza bila kujali aina ya namba ambayo unaikadiria. Jambo la pili, hapo nimetoa mchoro ambao umegawa namba hizo sasa au tarakimu hizo kwenye sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni 0 hadi 4, imetenganishwa na mstari mwekundu na 5 hadi 9. Kwa hiyo weka kichwani kwamba tarakimu zangu zimegawanyika kwenye makundi mawili, kuna za 0 hadi 4 na kuna za 5 hadi 9. Kuna umuhimu sana huo mchoro ili uweze kukadiria namba kwenye namba yoyote utakayopewa. Ni lazima ukumbuke hapo kwamba namba zetu tumezigawa kwenye makundi mawili, kuna 0 hadi 4 au 5 hadi 9. Jambo la pili unatakiwa kufahamu, ikiwa kulia mwa mstari wako wa namba unayekadiria kuna namba tarakimu 0 hadi 4, utaongeza 0. Yaani umeambiwa kadiria namba, alafu ile namba ukichora mstari wako utaangalia hapo mbele namba yako ya upande wa kulia aidha ni 0 au ni 1 au ni 2 au ni 3 au ni 4, yoyote ile. Basi kwenye namba ile ya unayetakiwa kukadiria utaongeza 0 au hautaongeza kitu. Lakini ikitokea kulia mwa mstari wako namba yako iliyopo ni kati ya 5 hadi 9, utaongeza 1. Manake umeambiwa ukadirie namba, baada ya kuchora mstari kulia mwa ule mstari umegundua namba iliyopo kuwezekana ni 5 au namba iliyopo ni 6 au namba iliyopo ni 7 au tarakimu iliyopo ni 8 au tarakimu iliyopo ni 9. Basi ile namba ambayo inatakiwa kuikadiria itaongezeka kwa tarakimu 1. Hilo ni jambo la msingi sana. Na namba zote za nyuma ya mstari zitabadilika kuwa 0. Zile namba za upande wa kulia zile zote zitabadilika, hata kama ziko 6, tarakimu 6, zote zitabadilika kuwa 0. Hivyo ni vitu vya msingi, rudia hapo na kurudia, lakini tukiangalia mifano utaelewa zaidi. Asante sana, twende kwenye mifano.